Tuanze tafakuri tukishirikiana pamoja na waamini wa jimbo la Njombe ambao leo wanampokea askofu mpya ambaye tangu jana ameweka viapo, kakiri imani yake, na leo wanashuhudia kuwekwa kwake katika daraja ya uaskofu. Padre bado ni padre, nafikiri sasa hivi bado hawajaanza hilo tendo la kumweka katika uaskofu Eusebio Nyando. Naomba tumkumbuke na tuikumbuke familia ya Mungu jimbo la Njombe, tukiwaombea kumpokea vizuri askofu huyo mpya Eusebius, kushirikiana naye katika utume wake anaenda kufanya katika jimbo hilo la Njombe. Ndugu zangu katika Kristo, katika Jumapili hii ya pili ya mwaka B, napenda tutafakari kuhusu wito wetu, kazi aliyotuitia Mungu kuifanya, hilo ambalo tumeliimba katika kiitikizano hicho baada ya somo la kwanza, kuyafanya mapenzi yake. Katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza aya ya 31, baada ya kuwa Mungu amemuumba mwanadamu, kwa kweli aliona sasa yote yamekamilika, na akasema kwamba yote hayo ameyaona yamekuwa ni mema. Yote aliyoyaumba Mungu yamekuwa ni mema. Na kwa namna pekee sisi sasa ambao ndio tuliumba wa mwisho, na baada yake akaja kutupatia hiyo kazi kubwa sana ya kuwa waumbaji wengine pamoja naye. Tumekamilishwa kwa namna ya pekee baada ya kuwa sisi katuumba kwa sura yake na mfano wake. Hilo somo la pili tulilosikia tukionywa kutumia vizuri hiki mwili wetu, sisi wenyewe kujitumia vizuri, ni kwa sababu tuna thamani kubwa sana hiyo. Hiyo thamani Mungu ameiweka kwetu sisi, kama Paulo alivyosema, tutumie vizuri huu mwili wetu ambao una roho yake yeye mwenyewe Mungu aliyeiwekwa ndani yetu. Kwa vyote pale mwanzoni makosa yakafanyika kwa wazazi wetu hao wa kwanza, lakini baadaye Kristo ukaja kututoa katika hiyo shida na uchafu tuliokuwa tumeingia, na akatuweka katika hali nzuri, tukawa na thamani ya pekee, akaturudishia hiyo thamani ambayo Mungu alitaka iweke kwetu. Basi tukiwa na thamani hiyo kwamba huu mwili wetu sisi wenyewe pamoja na vipaji vyote tunavyokuwa navyo, Mungu anataka tuendelee kushirikiana naye kuifanya hiyo kazi ya uumbaji pamoja naye. Ulimwengu tuubadilishe, tufanye upendeke na uwe wa kukalika kama yeye anavyotaka. Ndio mapenzi yake hayo. Sasa kuna hicho ambacho sisi inabidi tushiriki nacho pamoja naye Mungu huyo kukamilisha hicho anachotaka. Kwanza sisi wenyewe tujitoe. Ndio sasa inakuja hiyo miito mbalimbali tunayoitiwa na tukaitika, tukataka kwenda sasa tukamtumikia Mwenyezi Mungu na tukayafanya hayo mapenzi yake katika miito hiyo yeye anayotaka tuifanye katika kufanya hayo mapenzi yake. Sisi wenyewe tunajitoa, lakini wakati ule ule inabidi tuwatoe wengine na tuwasaidie wengine ili waweze kufanya hicho ambacho Mungu anataka kukifanya. Sasa masomo yetu mawili, somo la kwanza hilo kutoka katika kitabu cha Samueli na somo la Injili, hayo ndio yanaongelea hiyo miito ambayo tunaitiwa sisi. Lakini kama nilivyosema, Tukajitoa sisi, lakini wakati ule ule tukawatoa na wengine. Huyo Samueli tunayemsikia leo ambaye anakuja kusaidiwa na Eli alitolewa na mama yake Ana, mama yake ambaye kwa muda mrefu hakuwa amepata zawadi ya mtoto. Yeye alikuwa ameolewa katika basi familia hiyo ambayo baba alikuwa na wanawake wawili. Huyo mke wa kwanza baba ni Elkana, huyo mume wake Elkana, akapata watoto, lakini yeye huyo Hana hakupata mtoto. Alikuwa analia kila siku kwenye hekalu, shinda kwenye hekalu akimlilia Mungu amsaidie kumtoa katika aibu hiyo aliyokuwa nayo. Mpaka kukutana na huyo Eli siku moja katika hekalu, Eli akimdhania kwamba labda ni mlevi huyu, kumbe hakuwa mlevi, kwamba amekunywa divai na ndio maana anapiga makelele, anazungumza mambo yasieleweka. Hapana. Lakini kifupi, Eli akampa maelekezo na huyu Ana akasali kwa Mwenyezi Mungu na akampata mtoto huyo Samueli. Amempata huyo mtoto Samueli, lakini alikuwa ameahidi kwamba angemtolea kwa Mungu na akae katika hekalu, akae pamoja na hao ndio wahudumu siku zote. Na kweli ilikuwa hivyo. Alipompata huyo mtoto, ikafika wakati baada ya kuwa ametoka kwenye kunyonya matiti yake, amekuwa kwa maneno mengine, akaenda kumtolea sadaka kwa Mwenyezi Mungu. Hicho nitaka nikiseme nikiunganisha na hili la kazi ambayo tunaitwa kuifanya sisi wenyewe tukiwa na wito huo wa kujitoa wenyewe, lakini vile vile na kuwatoa wengine. Sasa naomba tujiulize sisi, je, tumewasaidia wangapi hao? Tumewaelekeza wangapi hao wakajitolea kwa Mwenyezi Mungu, tukawatoa kwa Mwenyezi Mungu ili waweze kujitolea kama ilivyokuwa kwa huyu Samueli ambaye alisaidiwa na mama yake Ana. Wazazi tupo, baba, mama, wangapi tumewatolea watoto wetu hao sadaka wakazifanye kazi hizo ambazo zinampendeza Mwenyezi Mungu? Sio lazima kuwa padre au kuwa sista, lakini tukawatayarisha hao katika miito yao mbalimbali, hata kama anaenda kuwa mwalimu, anaenda kuwa daktari, anaenda kuwa ni injinia, tukamtayarisha na tukamtolea kwa hao ambao tunataka aende akawatumikie. Swala la miito, lakini miito mimi najitoa, alafu miito mimi namtolea mtu akafanye kazi hiyo ya Mwenyezi Mungu au akafanye kazi hiyo kwa ajili ya jamii, kwa ajili ya watu, ili mradi tunaenda kutengeneza huu ulimwengu kama Mungu alivyotaka. Hilo la kuwasaidia wengine kama alivyofanya Ana, baadaye akaja kulifanya Eli ambaye sasa alikuja kumwelekeza huyu Samueli. Naona Samueli anasinzia, anasinzia, akinyanyuka ghafla kwenye hekalu anakimbia, nafikiri Mungu amemuita, hajamuita bado. Mara tatu, mara ya mwisho ndio Eli huyu akamwelekeza afanye nini. Kalale akikuita basi amka, sema Bwana, kwani mtumishi wako anasikia. Amesikiliza sauti ya yule aliyekuwa akimwelekeza. Na hilo linakuja kwetu sisi ambao tunataka tujitoe, tunataka tukafanye kitu fulani. Tutakifanya iwapo tutasikiliza, tutaelekezwa na hao ambao wana uwezo wa kufanya hivyo, tukawasikiliza na hivyo tukaweza kwenda kuyafanya hayo na kuyatimiza. Sasa ndio hayo mapenzi ya Mungu kwa kusikiliza. Samueli alimsikiliza Eli na Eli akafanya vizuri sana, hakumdanganya, na hivyo akaja kufanikiwa huyu Samueli, akaja kuwa nabii kwa hali ya pekee. Ndio hilo ambalo tunalisikia vile vile katika sehemu ya Injili hiyo ya Yohana tuliyoisikia. Hawa wanafunzi wa Yohana Mbatizaji huyo ambao walikuwa naye, kwanza Yohana kafanya zuri hilo la kuwatolea, ni wanafunzi wake hawa, anakuja kuwatolea kwa yule ambaye sasa ni mwalimu zaidi yake, ndiye yeye huyo ambaye alikuwa anamtayarishia njia, Bwana wetu Yesu Kristo Masia, baadaye ataitwa vile, ambaye ni Yesu. Na yeye kama Ana alivyofanya, huyu alikuwa na wanafunzi wake hao, Ndio Andrea mmojawapo anawatolea kwa huyo ambaye ni mwalimu wa pekee, Bwana wetu Yesu Kristo, aliyemtayarishia njia yake. Waende sasa wakamsikilize huyo, ndio awafundishe yale ambao wanapaswa kuyatenda. Mwana kondoo wa Mungu aliwaonesha, mwana kondoo wa Mungu ndio huyo ambaye anakuja kuwakomboa, huyo ndiye anakuja kutukomboa na yeye akiwemo. Msikilizeni yeye, hajasema hilo lakini naliweka mimi, lakini nataka wamsikilize huyo, yote atawaambia yeye. Kumbe tunapojitoa ndio, lakini tuwe tayari kusikiliza. Alafu na sisi wengine ambao tunajua kabisa kuna wengine ambao wakiwasikiliza hao ambao tunataka kuwatolea kweli watakuwa wamewasikiliza vizuri, tuwaoneshe kwa hao ambao ndio kweli wana uwezo wa kufanya hilo. Tusije tukafikiri kwamba sisi tunayaweza yote. Yohane anatupa mfano mzuri sana sisi ambao tunaenda kuwa walezi, sisi ambao tunaenda kuwaelekeza wengine ili wakatengenezwe wakaundwe vizuri. Yote hatuyawezi sisi wenyewe, lakini kuna wengine wanayaweza, huko tuwapeleke. Ndio wanaenda hao wanafunzi wawili, mmoja wapo huyo akawa ni Andrea. Andrea pamoja na mwenzake ambaye hamtaji, wanakuja kukutana na huyo mwana kondoo ambaye wameelekezwa kwake na huyo Yohane, huyo ambaye wanamtaja kama mwalimu, Rabi, unakaa wapi? Ndio na yeye anakuja kualika sasa waje waende, lakini baada ya kuwapiga swali zuri sana, mnataka nini nyinyi? Labda na sisi tujiulize, tunataka nini sisi tunapokuja kanisani hapa, tunapotaka kuchukua miito mbalimbali, padri, mtawa, mweka wakfu, askofu, unataka nini wewe? Sasa ili tulipate lile tunalolitaka, lazima tumsikilize huyo ambaye ndiye mwalimu wa pekee. Njoni. Wakaenda wakakaa naye siku nzima, akawafundisha, bila shaka akawaelekeza vile ambavyo ilibidi wavifanye kama kweli wanataka kuwa wafuasi wake. Ndugu zangu, tunaitwa tumfuate yule ambaye atatuelekeza yale ambayo kweli tunapaswa kuyafanya, ambayo ndiyo ya Mungu. Kama Eli alivyomwelekeza huyo Samueli, tunaye Yesu Kristo ambaye sasa anakuja kutuelekeza. Na hao wanaotaka kuja kujitolea kabisa wakayafanye hayo mapenzi ya Mwenyezi Mungu, wanaenda kukaa naye, kaa naye kwa muda wa kutosha, siku nzima. Baada ya hapo ndo napata na nguvu. Ndio Andrea anakuja kukutana na huyo ndugu yake Simoni, anaenda kumwelekeza bila kukosea, tumemuona Masia. Na huyo anafurahi. Baadaye kwa vyote atakuja kuwa mfuasi wake, na Yesu Kristo anampokea na anamtaja ni nani yeye huyo ambaye wote baadaye atakuja kumpatia ukubwa. Wewe ni Kefa, maana yake jiwe, maana yake Petro, na baadaye atamfanya ndiye atakuwa sasa msingi wa kanisa letu hili. Lakini waliyemsaidia kumuona huyu Yesu, huyu Petro ambaye baadaye atakuja kuwa ndiye msingi wa kanisa letu, ni huyu Andrea, na yeye anamtolea ndugu yake kwa huyo ambaye kwa kweli ni Mungu. Ndugu zangu, leo tukumbushwe hayo. Kwanza kabisa kwamba Mungu katuumba sisi tu mali yake, na ni thamani kubwa sana, na hii thamani lazima tuitumie vizuri. Na anatuita sisi tushiriki pamoja naye katika kuumba, na tunalifanya hilo katika mito yetu mbalimbali, iwe ni mganga, iwe ni mwalimu, iwe ni mama nyumbani, iwe ni mkulima, yote tukafanye hayo, lakini katika kujenga huu ulimwengu pamoja naye, kuumba tena pamoja naye. Na tuwe tayari kujitoa, na tuwe tayari kuwatoa wengine, na tuwaelekeze ili wakaichukue hiyo kazi, na tuwaelekeze kwa watu, na tuwaelekeze kwa vifaa ambavyo vitawasaidia, sio vile ambavyo havitawasaidia. Tukifanya hayo, basi tutakuwa kweli tumeitikia vizuri miito yetu, na tukawa tayari tushiriki pamoja na Mungu na kuwaleta wengine ambao watashirikiana pamoja na sisi, na wote tutashirikiana pamoja na Mwenyezi Mungu kuendelea kuumba ulimwengu upendeze na uwe wa kukalika Kama Mungu mwenyewe anavyotaka. Tumuombe Mungu yawe hayo ndio tunayoyataka tunapomsikiliza. Tumsifu Yesu Kristo.